Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kufuatia kwa kile ambacho kinaendelea kati ya mwandaji wa muziki kwa hapa ndani ya Tanzania Mr. T-Touch pamoja na mwanamuziki rapper CHID BENZ, ambapo Mr. T-Touch anasema kwamba CHID BENZ amekuwa akimtafuta mara kwa mara akiwa na nia kumdhuru yeye pamoja na gang lake, na wamekuwa wakimfuata sehemu tofauti tofauti, hata sehemu yake ya kazi, yani studio kwake. Sasa rapper CHID BENZ amejibu kile ambacho kinadaiwa na mtayarishaji producer Mr. T-Touch kwamba tatizo lolote la kiusalama litakalompata kuanzia sasa basi atakuwa ni CHID BENZ atahusika. Hii ni mara baada ya kudai kwamba CHID BENZ anamfuatilia na geng lake la wauni. CHID BENZ amekanusha madai hayo akiongea na moja kati ya vyombo vya habari kwamba T-Touch kachanganya mtu, lakini yeye hahusiki na chochote na yeye sio mtu wa kumfuata mtu na gang. Pia CHID amebainisha kwamba kupishana kiume huwa kunatokea, lakini sio kutafutana na mageng. Mtu kachanganya, hakuna kitu chochote kuhusu mimi na yeye. Kama ni kuomba pesa na akakataa nikaanza kumfuatilia nyuma, basi itakuwa ni wasanii wote. Yeye kachanganya tu, tofauti kabisa. Mimi sikuwa Sinza, na kuhusu genge mimi sina mtu natembea naye, nipo peke yangu na nakaa peke yangu, na kuhusu makazi mimi sikai Sinza, nakaa Ilala. Hiko ndiko ambacho amekizungumza rapper CHID BENZ kwenye moja kati ya vyombo vya habari kufuatia sakata hilo la kutishiana maisha na producer Mr. T-Touch, na T-Touch akitoa madai hayo kwamba CHID BENZ amekuwa akimtafuta na geng la wauni katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia issue hii imesogea mbele zaidi, Mr. T-Touch tayari ameshachukua RB kufuatia madai yake kumuhusu rapper CHID BENZ. Sio kila anayefanya sanaa ni mtu wa kiki. Sijawahi kufanya kiki toka naanza muziki mpaka leo, bali nilichokifanya ni kwa ajili ya usalama wangu na hata wake yeye CHID BENZ, kwa sababu sidhani kama ningeamua kushindana naye kwa kupigana ningeshindwa kumpiga, sio kweli, ila ingetokea kudhurika au mimi ningedhurika, tusingekuwa tunaongea haya sasa hivi. Ndio maana kabla sijaposti Insta nilienda polisi kwanza kuchukua RB ili sheria ifuate mkondo wake. Mimi sio muoga wala sio mnyonge, CHID haniwezi kwa lolote lile, lakini nimeamua tu kufuata sheria bila kutafutana mitaani. Alafu kitu kingine, mnaongelea swala la mimi kuposti Insta, kama ni kosa ingetokea labda mimi nimeuawa, picha zangu msingeziona Insta? Kwa sababu CHID alinifata akiwa ameshika chupa ambayo imevunjwa mkononi. Je, nisingeweza kujiokoa kwa kutumia nguvu ingekuwaje? Alafu kitu kingine, CHID ni maarufu na mimi pia ni mashuhuri. Kwa hiyo sijaona kama kuna ubaya juu ya mimi kuandika Insta ili watu wajue kinachoendelea. Huo ndio ujumbe ambao umeandika T-Touch kufuatia kwa swala lingine la kwenda kuchukua RB kwa polisi kwa madai ya kufuatiliwa na rapper CHID BENZ. Kaa karibu na platform zetu zote ili tuendelee kukupa kile ambacho kitaendelea kuhusiana na hili sakata la rapper CHID BENZ pamoja na Mr. T-Touch kwenye Facebook, Instagram na Twitter, na hapa YouTube tunatumia jina moja Rick Media TZ. Mimi naitwa Charming Charles.